Mambo yamechemka upande wa Nairobi County. Mambo yamechemka completely. William Ruto is going to regret. Anaenda kuregret kukataa kusikiza maneno ya Gen Zs. Gen Zs walionya William Ruto kwamba usiende hii na hii na hii njia, usipite huku, tunataka mambo yaende straight. Unaona watu wangu? So guys, mvua inanyesha, it is raining, but I want just to play to you a video ili uendelee kuwatch jinsi ambavyo mambo yamechemka. William Ruto anaonyeshwa dust and William Ruto jinsi ambavyo amepangiwa on Wednesday. Kumechemka. Saizi Nairobi maandamano imeanza kuonekana tena, imeanza kushuhudiwa. But ensure umelike video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na anasema thanks so extensive. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want you to listen jinsi ambavyo mambo yameharibika tu. Moments ambazo Fred Matiang'i aliingia hapa nchini Kenya, ndo mambo yamechemka. Gen Z wamejawa na courage ya ku make sure wanaingia kwa streets on Wednesday without any fear. Unaona watu wangu, Gen Zs wanasema kwamba even if wengi wameuawa, but we must demonstrate on 25th of June. Unaona watu wangu, sikiza.
Yesterday, a comrade was shot at point blank in broad daylight by a police officer. His name is Eli Joshua. I'm a Boniface Kariuki, a brother, a son, a citizen, a Kenyan. He was selling masks. He was a hawker, and he was shot at point blank. He was not armed. He was just hustling. This Friday, we'll be having Mask Friday. Vaa mask. Ukienda kazini, vaa mask. Ukienda shule, vaa mask. Ukiwa sokoni, vaa mask. Ukiwa popote, vaa mask. In Kisumu, Nairobi, Mombasa, Nyeri, Meru, all over the country, vaa mask. There are 56 million Kenyans. There are less than 30,000 policemen. Lazima ifike mahali tuseme enough is enough. This Friday, I'm calling upon Kenyans to celebrate Eli Joshua or Boniface by putting on a mask. Vaa tu mask ukiwa tao and tag me ukivaa mask. The whole of Friday, I'll be giving my pages to Eli Joshua or Boniface. We vaa mask penye uko ni tag, mimi nitapost. Vaa mask penye unafanya kazi ni tag, mimi nitapost. Vaa tu mask ni tag, nitapost. Tukiwa tao, tuone tao yote, kila mtu amevaa mask. Kenya yote, kila mtu amevaa mask. That is the only way we will celebrate our hero, Boniface. And to the Kenya Police Force, Boniface Kariuki or Eli Joshua will be the last that you brutally murder.
Mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Mask jamani, tena mask free of charge. Eh? Ni bure.
Sisi ni watu wa Wamunyoro na hatufichi. Eh? Sisi ni watu wa Wamunyoro. Sababu Riggy G ni msema ukweli. Alisema rais anafanya biashara Sudan. Jana si umeona maneno kule kwa NTV? Si wamesema mabunduki za Kenya zinapelekwa Sudan? Hiyo ni kumaanisha Riggy G alikuwa anajua vile anasema. Riggy G amesema yule mtu anaitwa Lagat ndiye anaua watu wetu. Juzi ameua mwalimu na sisi zote tunajua. Kwa hivyo Riggy G ni msema. Na mimi naomba walimu, kuna pastor mmoja kule Ujerumani alisema they came for the Jews. I did not say anything because I was not a Jew.
I want to coin that phrase by saying this. They came for the Gen Z. I never said anything because I was not one of them. They came for the teacher, Teacher Ojwang. I said nothing because I was not Teacher Ojwang. They came for me, but there was no one to stand for me because everybody had gone. Walimu, mimi nawaomba msinyamaze hii maneno ya Ojwang, msinyamaze hii mambo ya mwalimu. Sisemi muende kwa streets, lakini mkisema hakuna masomo kwa wiki moja, kila mtu atajua hii serikali inafanya mambo mbaya. Sababu hakuna haja, hakuna haja. Nimeongelesha walimu like, sababu if we don't say anything, waliua watoto wetu wa shule tukanyamaza. Sasa umeona wamekuja kwa mwalimu. Wakienda kwa mwalimu, watatoka kwa mwalimu waende kwa daktari, waende kwa mwingine, ndio wasirudie hii Kenya yote. Tukisema hatusomi siku mbili, hatutaua mtu. Ndio yeye rais ajue sisi tumekasirika na kuachwa. Na mimi nasema hiyo sababu mi najua huyu mtu venye tumeambiwa hapa na mheshimiwa anaogopa kuongeleshwa na anaogopa sababu anajua raia wanajua. Mheshimiwa, mimi kama seneta, bila kuongea sana, sisi unajua hatunanga CDF, sisi hata basari hatuna maseneta, sisi tuliachiwa sura na mdomo. Na ndio maana nasema hivi kama nikiwa senator, ninasema hivi nikiwa senator, sisi tutaendelea kuunga wabunge mkono ndio wapate hii CDF wakuwe nayo. Sababu kama hapa hakungekuwa na CDF, niambie kama Ngogoyo amekuja hapa kufanya kitu kwa hii shule. Na unajua yeye anasema Kasongo ni one term. Kwa hivyo yeye hangepatiwa nafasi. Saizi angekuwa kule State House akipigia rais makofi, ndiye at least rais akuja atengeneze barabara. Hatupigi makofi, za barabara lazima itengenezwe. Hatupigi. Sababu sisi tulichaguliwa kufanya kazi na ile pesa ambayo tunapitisha na tushapitisha. Kwa hivyo sisi tunasema CDF hata kama inavunja sheria, wacha ikue. Afadhali uvunje sheria ukitengeneza darasa kuliko uvunje sheria ukiua Ojwang. Si ndio? Afadhali uvunje sheria ukiweka CDF kuliko kuvunja sheria ukiua Gen Z. Wacha ikae hapo. Ya mwisho, sisi tumesikia rais hapo jana akisema he will not hand over to bitter opposition. Ati he will not hand over to ile opposition ambayo imekasirika. Mimi nakubaliana na yeye. Na wachani niwaeleza kwa nini. Mimi nakubaliana na yeye sababu ya mambo mbili. Ya kwanza, amekubali kuna handover. Sio ni moja? Amekubali kuna ile sasa hakubali ku handover ni wale watu ambao wamekasirika. Wacha nikwambie Ruto, ile siku tutakutoa kwa kiti, kila mtu Kenya hii atakuwa amefurahi, my friend. You will hand over to very happy people. You will hand over to a very happy generation, and we will make you proud because you be very, very, very happy. Si hapo tumekubaliana? Kwa hivyo rais, wewe tumekubaliana na wewe, don't hand over to bitter people, but there will be no bitter people in this republic. Will be the happiest. Si tumemaliza kwa kumuongelesha? Si habari yako nayo kutoka hapa Kajiado? Mimi yangu sijaongea siasa mingi, nimesema tu nimefurahi kufika hapa wanafunzi, na muendelee hivyo, na hii shule yenu iendelee hivyo kupita, mpite zaidi, mkuwe nambari moja, ndio next time tunarudi, sababu Ngogoyo lazima utulete hapa hapa. Nimeona ile darasa umetengeneza umeacha juu kama kuenda juu. Hiyo lazima mheshimiwa utamaliza hiyo. Hiyo lazima tutakuleta hapa, hata kama sio CDF, we ita hapa tuchange kidogo kidogo kidogo, ndio hii mambo iendelee mbele. Si mambo ndio hayo. Mimi sitasema mengi, nikiona Wamunyoro nimwambie namna gani?
Ama tungempigia simu asalamia wanafunzi wewe. Sijui kama ako karibu, acha tuone kabla hajamaliza, tuone kama tunaweza mpigia simu awasalamie vijana, wanafunzi, wazazi wa shule hii. Awasalamie. Si mambo ndio hayo? Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.